Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Najua kwamba nilishawaonesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza hii treatment, lakini nilikuja nikagundua kwamba kuna kitu fulani ukiongeza bwana, ndio inakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo hapa tupo na ingredients zetu, tuna yai moja, alafu pia tunahitaji honey. Honey, honey, honey. Honey yangu honey. Inang'aisha nywele honey. Inapendezesha nywele honey. Honey, honey, honey. Inalainisha nywele honey. Sasa kama ushachukua honey yako, unahitaji pia parachichi moja, mafuta ambayo unayatumia kwenye nywele zako. Tumia mafuta yale yoyote jamani, kama ni ya nazi yatafanya. Haya pia sasa, kilicho nifanya nirekodi video kwamba unaweza kuongeza deep treatment yako, na kwa hii video hii ndio treatment ambayo naiongeza. Jamani, usiniulize swali kuhusu hii treatment kwa sababu mimi mwenyewe sijai kutumia. Hii ni ya yule ambaye namwekea hii treatment, yeye anaitumia hiyo. Kwa hivyo mimi mwenyewe sijai kuitumia na sipangi kuitumia. Kwa hivyo changanya vitu vyako vyote kwa pamoja, weka honey yako, alafu pia chukua treatment yako pia ongeza kijiko kimoja au viwili vinatosha, alafu mimina mafuta. Mafuta yako mimina, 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 mimina. Alafu nayo nao unaenda kublendi. Blendi, piga, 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 piga. Blendi hadi iwe laini. Hadi iwe laini vizuri sana. Ikishakuwa laini sasa itakuwa tayari kupaka kwenye nywele zako. Sasa nikwambie hivi, kama unatazama video yangu na hauja subscribe jamani, this is the only way unaweza kunisupporti, kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video. Kama unaangalia hii video unaitazama sasa hivi, unasikia sauti na kuomba ukaweze kulike hii video, ukaweze kuniachia ujumbe kwenye sehemu ya ujumbe pale chini imeandikwa comment section. Mchanganyiko wetu hapa upo tayari, mlaini, unaenda kupendezesha nywele zetu. Jamani, unajua kwamba hapa ndipo jamani, vitu vya ukweli na uhakika ni hapa kuhusu nywele zako. Unaona sasa mchanganyiko wetu mlaini mzuri. Sasa hapa nywele hakikisha kwamba unaipaka kama nywele yako yani umeshaishampoo vizuri, nywele safi, kwa sababu hiki ni kitu kizuri ambacho tunataka nywele ikaweze kufyonza vile vitu vyote vinavyopatikana ndani ya huu mchanganyiko wetu. Alafu ukifanya hivi kwa mwendelezo, na kuambia nywele yako itapendeza, nywele yako itakuwa inang'aa. Alafu watakuwa wanakuuliza wewe unatumia nini? Unawambia unaringa kidogo, unawambia mimi natumia tu treatment, ukija nitakuonesha, nywele yako itapendeza. Kwa hivyo ukishamaliza unaona inavyokaa, yani inakaa vizuri. Nakwambia hii treatment ni nzuri sana. Kwanza nywele yako kama ni kavu, kama nywele yako inakatika, nakwambia treatment hii sasa umeipata. Na ukifanya kwa mwendelezo, kama nywele yako bado inakatika, inaendelea kufanya. Na unajua unaweza kuifanya labda mara moja kwa mwezi au baada ya miezi miwili. Hiyo italingana na mahitaji ya nywele yako. Kama unaona kwamba nywele yako inahitaji kufanyiwa mara moja kwa mwezi, fanya mara moja kwa mwezi. Kama ni baada ya miezi miwili pia ni sawa. Jamani, ninaipenda hii treatment na nakwambia ukishaipaka nakwambia inafanya nywele yako inakuwa na mawimbi, nakwambia nywele yenyewe ukienda kuosha baadaye, ukishasuuza baadaye inakuwa laini. Unaona, cheki yale mawimbi jamani, cheki yale mawimbi ya kiasili jamani.
Hii treatment ni nzuri sana jamani, jamani, kama haujajaribu sijui unatafuta nini. Hivi vitu sio gharama. Parachichi unaweza likuta tu ununue hela ndogo tu. Nani mwenye hana mafuta hata ya nazi? Cheki hayo mawimbi jamani, vitu virahisi kama hivi jamani. Mimi nakuletea vitu vya uhakika, nahakikisha kwamba nimeshajaribu kwenye nywele zangu vinafanya au havifanyi, na ndo maana napakia video na kuletea wewe. Sasa hapa sisi tumepaka hii treatment wakati ambapo jua linazama, halikuwepo. Sasa hapa nakwambia siri. Unachukua kitambaa au taulo ya namna hii, najua mnazifahamu. Alafu unachemsha maji, unaweka ndani, alafu pale unakuja unasuza vizuri, unairinse vizuri, alafu unaifunika. Lile joto litasaidia mchanganyiko wetu, nywele yetu kufyonza. Lakini kama tungekuwepo na jua, hatungefanya hivi. Tunafanya hivi kwa sababu jua lilikuwa limezama. Alafu baadaye sasa wewe unafunika na kikofia chako na utakuwa umemaliza jamani. Nywele yako itakuwa inapendeza, watu wataitamani, watu watakuwa wanakuuliza. Haya, kwa heri.